Yesu asifiwe tena. Tunashukuru Mungu hata kwa hiyo kipindi imepita, si kwa nguvu zetu, ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu ni Bwana. Wacha nikaribishe mtumishi wa Mungu haja tulishe neno. Bwana Yesu asifiwe. Atulishe mkate ya uzima. Wala si mwingine, ninakaribisha Pastor Wycliffe Baraza. Karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu sana, karibu sana. Neno, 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 neno litasimama. Neno, neno, neno litasimama. Neno, neno, neno litasimama. Neno, neno, neno litasimama. Hukumu itasimama, neno litasimama. Neno, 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 neno litasimama. Neno, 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 neno litasimama. Asanteni sana, karibu sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno litasimama. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa natamani tuendelee kidogo. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu nilikuwa nimeanza kukua katika anga nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa amani awabariki sana kwa kuweza kufika katika ibada ya siku ya leo. Na salimia tu jirani yako jameni, mwambie karibu sana katika ibada ya leo, na ujisikie huru kukua katika nyumbani mwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Nami pia nawasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo? Ni siku nyingi sana hamjasikia hii sauti, lakini namshukuru Mungu kwa sababu leo tumesikia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tushukuru kwa ajili ya neno. Mungu muumba mbingu na nchi, tunakushukuru Mungu wetu. Na sasa ni wakati wa neno. Bwana, tunakukaribisha Roho Mtakatifu, unitumie mimi tu chombo Baba, uniongoze tutakapoanza Bwana, tuanze na wewe, na hata pia Bwana tutakapomaliza tumalize pamoja nawe. Asante pia Bwana kwa ajili ya kila vipindi vyote vilivyo mbele yetu. Tunaalika uwepo wako, tunaalika nguvu zako Baba zikawe juu yetu. Asante Mungu wetu, maana unaenda kutenda. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nina furaha nyingi kusimama mbele yenu. Mimi kama Barasa. Bwana Yesu asifiwe. Na sina budi kumwambia Bwana asante kwa sababu amekuwa kiongozi mwema tangu mwaka huu uanze hadi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda moja kwa moja ili tupate neno letu la mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo kabisa, hebu nione tu kwa mkono kama tuko tayari kulipokea hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Fanya tu hivi hivi. Barikiwa sana. Amen. Hiyo ni ishara ya kwamba tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tushirikiane tu neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Mithali 15 kuanzia mstari wa 29. Tusikie neno la Bwana linatuambiaje. Amen. Amen.
Amen. Kitabu cha Mithali 15 kuanzia 29 inasema, Bwana yu mbali na wasio haki, bali huisikia sala ya wenye haki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana yu mbali na wasio haki. Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana hataweza kusikiza sala yako ambayo si ya haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakaa mbali na wewe hata iwe unaweka bidii kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana atakuwa mbali na wewe, itakuwa ni kelele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yule ambaye atakuwa anafanya mambo ya haki, Bwana Yesu asifiwe, mambo yake yatakuwa halali na Mungu atakuwa pamoja naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, tuendelee.
Amen. Mng'ao wa macho hufurahisha moyo, habari njema huinenepesha mifupa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mng'ao wa macho hufurahisha nini?
Moyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu
Habari njema huinenepesha mifupa.
habari njema huinenemesha mfupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unanawiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapata habari njema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unanawiri katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa katika Yesu ni lazima unawiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeletewa habari njema kutoka katika neno la Bwana.
Amen. Amen.
Tumeletewa habari njema kutoka katika maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sinipate tu mtu apigie Yesu makofi jameni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa utakula hili neno basi uko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninamaanisha ya kwamba ikiwa utakula habari hii njema, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kukula ni kusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Na kufanya na kutenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakunenepesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utainuliwa na utasonga mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa utalisikiza hili neno la Bwana na kufuata na kutii, Bwana Yesu asifiwe, utafika mbali.
Amen.
Hakika utanenepa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautendi kulingana na maandiko, hakika utakonda. Mwambie jirani yako utakonda ikiwa hautazingatia haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umemwambia? Mwambie jirani yako utakonda usipozingatia hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee wapendwa. Tunataka leo tujifunze kitu.
Amen. Sikio lisikilizalo lawama yenye uhai
Ehe.
litakaa kati yao wenye hekima.
Eh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo yenye uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Litakaa kati ya wale wenye hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa masikio yako yanasikiza mambo yasiyompendeza Bwana na unayachukua unayaweka ndani ya moyo, utakuwa ni kero. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna hekima yoyote pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani sikio. Juzi tulikuwa tunafundishwa ya kwamba wale ambao hawakukuwa kwa semina ya Jumamosi, kwa wale ambao hawakuwa, sikio pia lina maana yake, jicho lina, mikono yetu vizuri, miguu yetu vizuri.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuwe watu wenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tukiwa wepesi wa kusikiza mambo mabaya, bila shaka tutakuwa ni watu ambao hatuna maana yoyote, kwa sababu tunapoteza muda wetu bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vyema tusikize mambo ambayo yatakuja kutufikisha mahali.
Akatae maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe.
Ehe. Akataaye maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe unaambiwa jameni, hacha kufanya hili jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaendelea kufanya, unasema kwani wataniambia nini? Hawa ni wanadamu tu, wanadamu tu hawa. Mungu ndiye anayenijua vyema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unatarajia Mungu atoke juu mbinguni aje akwambie, akukataze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aje akuonye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Akatae maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe, bali yeye asikilizaye lawama hujipatia ufahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Fahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja. Ni wangapi ambao wako tayari kusikiza lawama alafu wawe Salama katika mioyo yao. Ni wangapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa umekubaliana na hili neno ya kwamba utakubali lawama yote, lakini uwe salama katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kumcha Bwana ikiwa hakuna unyenyekevu pale. Kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima unyenyekee na utii, ndiposa ukimcha Bwana Mungu naye apate nafasi ya kukaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lolote utakalolitenda katika maisha yako ya uokovu litakuwa liko sawa katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati utakuwa ukitenda mambo yako, Bwana Yesu asifiwe, watasema huyu anatenda haya mambo kama Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Mbona huyu mtu anakaa Kikristo Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mtu ambaye anazingatia zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata yule mwanawe, Bwana Yesu asifiwe, ambaye ni Yesu Kristo, wakati alikuwa anatenda matendo yake alikuwa anashangaza watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona huyu anatenda kama mwana wa Daudi? Mbona anafanya mambo kama mwana wa Daudi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anatenda mambo ambayo yanafanana na matendo ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa wewe kweli umekubali kunyenyekea na kutii, Bwana Yesu asifiwe, utakuwa ni mtu ambaye Bwana Yesu unatenda mambo yaliyo sawa katika maisha yako ya wokovu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hakuna vile utamcha Bwana bila kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima unyenyekee ndiposa uwe na hekima. Hekima, unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ni vitu ambavyo ni lazima uwe navyo ndiposa ukiwa katika hali ya kumcha Bwana utakuwa ni mtu ambaye unaonyesha dalili ya kuwa wewe huko kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka turuke twende hapa, alafu napenda sana hii. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome 20 no 24.
Amen.
Amen.
Mithali 15:24 inasema, kwa mtu mwenye akili njia ya uhai huenda juu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mtu mwenye akili njia ya uhai huenda wapi? Huenda juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ina maana kuna mambo mengine ambayo tunayatenda mpaka tunafanana ni watu ambao hatuna akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neno ndilo linalosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njia yake ya uhai huenda wapi? Juu. Huko katika kiwango hichi unaenda kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa ni mwenye akili, kwa uhakika utazingatia kila kitu kinachopasa ili njia yako isidi kuinuliwa.
Amen.
Alafu
Kwa mtu mwenye akili njia ya uhai huenda juu, ili atoke katika kuzimu chini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili atoke katika kuzimu chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukiwa mwenye akili, kwa uhakika mambo yako yatakuwa yanaenda, yaani yanasonga, yanapiga hatua. Lolote utakalolitenda utakuwa unapiga hatua.
Hawezi toka juu ukarudi chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mambo yako ambayo yaliyopita ambayo ulikuwa unayatenda wakati ulikuwa ni mtu ambaye hujamtambua Mungu, yote yanaenda kule kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini utakuwa wewe ni mtu ambaye unaenda wapi? Juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninaomba tuwe zote ni watu wa kusonga mbele na kusonga mbele na kwenda juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi jameni. Tuendelee hapo chini kidogo.
Bwana ataing'oa nyumba ya mwenye kiburi.
Bwana atang'oa nyumba ya mwenye nini?
Kiburi.
Kwa Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na kiburi, Mungu atang'oa hiyo nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nyumba yako imehifadhi vitu ambavyo havistahili. Jambo la kwanza libaya zaidi ni hicho kiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiburi ni kitu kibaya sana. Mungu anaweza akang'oa, aidha akakuaibisha ama akakupokonya akakupa mwingine, ukabaki wewe ni mwenye kiburi tu, ukasema ya kwamba nilirogwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukasema nilirogwa, kwetu kuna wachawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe ni kiburi chako kinakunyima baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unakuwa tu ni mtu mwenye ambaye ni wa kulalamika kila mara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila unalolitenda unaona tu haliendi, lazima kuna mtu amekuendea kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa ni mtu ambaye hauna mwisho wala mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya nini? Kiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hakiwezi kikakufikisha popote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima tuache viburi na tunyenyekee na tutii, ndiposa tuweze kuwa watu wapya katika maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaongea na mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninajua ya kwamba Mungu hawezi kutembelea yule mtu ambaye yuko na majivuno na madharau na kiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atakaa mbali na mtu kama huyo. Utakuwa ni mtu wa kulalamika, lakini jua ya kwamba chanzo ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kama tuko pamoja, hebu tuone ishara ya mkono. Asante. Kwa hivyo kiburi ni kitu kibaya zaidi, kinaweza kika. Haleluya. Tuendelee hapo chini tena kidogo.
Bwana ataing'oa nyumba ya mwenye kiburi, bali atauthibitisha mpaka wa mjane.
Endelea.
Mashauri mabaya ni chukizo kwa Bwana, bali maneno yapendezayo ni safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukienda pale tutapata ya kwamba mashauri ya Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Mashauri mabaya ni chukizo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bali maneno yapendezayo ni safi. Sema ni safi. Maneno yanayopendeza Mungu ni safi. Bwana Yesu asifiwe. Sema ni safi. Ikiwa utatenda yanayopendeza utakuwa msafi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utaenenda katika njia zilizo za haki utakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuendelee.
Amen.
Amen.
Atamanie faida huifaidisha nyumba yake mwenyewe, bali achukiaye zawadi ataishi.
Ehe. Eh. Haya. We. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu pigia tu Yesu makofi pale. Kumbe pia kutamani faida kumbe pia ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuishi kama wewe unatamani tu faida. Bwana Yesu asifiwe.
Nayo iko katika miongoni mwa kusababisha usiishi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utachukia hiyo faida, kila lolote unalolifanya wewe unatarajia tu faida. Bwana Yesu asifiwe. Ukisaidia mtu unatarajia faida. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya jambo unatarajia faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautaishi Bwana. Chukia hiyo ili uweze kuishi. Bwana, tuishi katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukichukia hayo yote, tutaweza kuwa watu ambao tutaishi katika huo uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukiwa watu wa kupenda tu faida, yaani unajipendelea tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaona yule mwenzako anafanikiwa, unasema ingelikuwa ni mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninajua hii kitu haikufurahishi, haifurahishi watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hata wanasema huyu naye anasema nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekosa tu la kuongea huyu, amekosa tu cha kuhubiri huyu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni maandiko ndiyo yanasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa utatamani kuchukia haya mambo, kwa uhakika utaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Moyo wa mwenye haki hufikiri jinsi atakavyojibu.
Amen. Moyo wa mwenye haki unawaza jinsi vile atakavyojibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unafikiri katika mawazo ya kusonga mbele, unatafakari ili neno la Bwana, unatafakari maisha yako jinsi yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni moyo wa mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Unatafakari mambo yaliyo mazuri, mambo ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo chini.
Amen.
Amen.
Moyo wa mwenye haki hufikiri jinsi atakavyojibu, bali kinywa cha wasio haki humwaga mabaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kinywa cha wasio haki ni wale ambao wa kufanya mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kila mara, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa ni mtu ambaye si wa haki kulingana na maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unafikiria tu jambo mbaya kwa yule mwenzako. Natamani hata huyu Barasa sijui atakufa lini huyu, aniondokee hapa, nikera ati chairman, ati chairman. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niondokea lini niwe huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni mawazo ya watu ambayo wasio wa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapowazia yule vibaya, asifiwe. Wacha tusome hiki kitabu cha Wagalatia, mlango ni wa 6 kuanzia. Bwana Yesu asifiwe. 6 kuanzia 18. Usikie nasemaje?
Amen.
Amen.
Kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 18 inasema, ndugu zangu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu.
Yes. Ehe. Ehe.
Amina.
Endelea hapo chini.
Imeisha.
Oh. Natamani iendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba ndugu zangu, neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Neema ya Bwana Yesu Kristo haiwezi kuwa pamoja nawe iwapo unatenda mambo yasiyo ya haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa utatenda mambo yaliyo ya haki mbele za Bwana, neema ya Bwana Yesu Kristo itakuwa na juu ya nani? Juu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni vyema tutimize haya. Ikiwa hatutatimiza, kwa uhakika tutakuwa ni watu ambao tunatembea lakini hatujui kesho yetu itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema ya Bwana Yesu Kristo haiwezi kuwa kwa mtu msharati. Neema ya Bwana Yesu Kristo haiwezi kuwa kwa mtu mwenye vitina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo neema ya Bwana Yesu Kristo haiwezi kuwa katika yule mtu ambaye anaiba ama mchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo neema inakuwa kwa yule mtu anaye mtafuta Mungu kwa bidii. Pigia Yesu makofi jameni. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Bwana Yesu Kristo inatafuta watu ambao wamesimama na wanasema ya kwamba leo lazima watanitambua. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nifanye kitu ambacho kitakuwa ni kitu si cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sema kitu ambacho si cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima utende jambo ambalo unafili ndani ya moyo wako kweli hiyo neema inaambatana na hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaweza hubiri mpaka kesho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninaomba tu niwaache na hiyo, na Mungu wa amani awabariki.
Amen. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni makofi ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mahubiri mazuri, mafundisho mazuri, tumejengwa na tumefundishika.